Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama umepata nafasi ya kutembea kwenye chaneli mbalimbali especially zile za YouTube, nadhani huenda hauwezi ukafumba jicho kwa kujiaminisha kwamba hujaona hili swala la Harmonize. Harmonize ameweza kuachia nyimbo mapema siku ya jana, ikiwa ni siku ya Jumatatu, na ilikuwa ni nyimbo kati ya Harmonize featuring Yemi Alade, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zina trend zaidi na zinafanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama haitoshi, pia ni moja kati ya nyimbo ambayo imepokelewa vizuri zaidi kuanzia kipindi ambacho walitengeneza na kurelease ile audio ya Show Me What You Got, Harmonize featuring Yemi Alade. Yafuatayo ni mafanikio makubwa zaidi yaliyojitokeza kwenye huo wimbo leo, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa, yani ikiwa ndio inakaribia kutimiza masaa 24 tokea kipindi ambapo imeachiliwa kwenye channel mama zaidi ile ya Harmonize kupitia njia mama zaidi ile ya YouTube, na hivi ndivyo ambavyo imefanikiwa. E bwana, kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB Has Video, na kazi yangu kubwa zaidi huwaga ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update na mara punde tu ninapokuwa nimeipokea hewani. So cha kufanya, hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza punde unapokuwa umesubscribe. Twende tukaangalie sasa namna ambavyo Harmonize ameua Yemi Alade pia amefanya kwenye hii nyimbo ya Show Me What You Got.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kuanza kabisa, ikiwa ni kipindi cha muda wa masaa yapatayo hapa 12, Harmonize amefanikiwa kuwa na watu wengi zaidi ambao wameitazama hii video, na mpaka sasa hivi imetazamwa na watu zaidi ya 162,763 ambao tayari wameshapita kwenye page yake ile ama ukurasa wake ule ama chaneli yake mama zaidi ile ya YouTube. Lakini pia ni kwamba huu wimbo umepokelewa kwa kiasi kikubwa na kikubwa kuliko maelezo, kwa sababu mpaka sasa hivi imeweza kupendwa na watu wapatao 8,600 na ushei hivi, kwa sababu ni vile pia kama unavyofahamu ya kwamba likes waga hawaoneshi zote, wanaonesha tu kwa ukubwa wake. So mpaka sasa hivi wimbo umeweza kupendwa zaidi ya watu wapatao 8,600 na kitu. Lakini pia kwa bahati mbaya umeweza kuchukiwa na watu wapatao 260. Lakini labda ngoja nikuinform kitu kimoja tu kuhusiana na hili. Mara nyingi kuna watu ambao wanajikuta wamebonyeza dislike wakiwa wanamaanisha like. Mara nyingi iko hivyo, na ukija kuangalia mara nyingi hata wewe nadhani ishawahi kutokea, hata mimi ishawahi kunitokea mara nyingi. Kipindi ambapo nataka kulike video ya mtu, unaweza ukajikuta umebonyeza dislike na usifahamu kama umebonyeza dislike. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema kwamba watu wapatao hao wamedislike kile ambacho Harmonize amekifanya, kuna uwezekano kabisa ikawa sio kweli ya kwamba amedislike, isipokuwa tu ni kutokana na namna ambavyo walikuwa wanabonyeza kwenye kile kitufe cha likes. Hivyo ndivyo ambavyo imeonyesha namna ambavyo wimbo umepokelewa kwa kiasi kikubwa zaidi. Show me what you got. Niambie kwa upande wako, vipi wimbo umeutazama na vipi unaupa max ngapi kwa kile ambacho wewe unakiamini? Hivyo ndivyo ambavyo by the way watu wameweza kuipokea nyimbo nzima ya Show Me What You Got. Ikiwa ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB Has Been, na kazi yangu Waga ni moja tu kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update na mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Kazi yako iwe moja tu, hakikisha hauondoki bila kusubscribe kwenye channel yetu ya HBTV, yani hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kinakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu ili endelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi na mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine. Like this way, show me what you got.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.